Na mbali na hayo ni kwamba shughuli zimekatizwa katika mbuga ya kitaifa ya majini huko Malindi baada ya waendeshaji boti kugoma na kuandamana dhidi ya usimamizi wa mbuga hiyo kwa madai ya kuanzisha ushuru mpya na sheria mpya bila kushauriana nao. Wahudumu hao wanasema kwamba wanalazimika kulipia pikipiki zao ada ya kuingia langoni katika eneo lao la kazi kabla ya kuanza shughuli za kuendesha boti. Kulingana nao, hatua hiyo inawakandamiza na wanataka ibatilishwe mara moja, la sivyo hawataendelea kufanya kazi.
Leo hii kuanzia mwaka jana mpaka kufikia sasa, yale mateso tunayopitia kwa mikono ya KWS, tunashangaa sisi tuna haki yoyote pale? Maanake jambo lolote wanalolifanya wao hawatuhusishi, ni kuja kutoa ripoti, tunakusema mimi nimekuja kutoa oda.
Na tunafanya kazi, tunatafuta wageni, tunatafuta kila kitu. Wao hawatafuti wageni. Juzi ametuambia jambo limetuudhi. Asema mgomo kafanyeni kwa bibi zenu nyumbani. Second round amesema wao wana shida, sisi tukigoma wao mshahara wanape. Hiyo ndio vizuri anavyozungumza. Kwa hivyo huyu mama sisi tumeona akifanya kazi na sisi atazidi kuharibu.
Yeye ametoka kule, ametukota sisi hapa na atatuata sisi hapa hapa. Sisi tutafilia hapa na tutakufa hapa. Wenye kutuondosha sisi kule ni uzee, ni ugonjwa, ni kifo. Lakini yeye ataondoka.
Tukiendelea hivi itabidi pia sisi tuharibu, tukose sote, serikali ikose na sisi tukose.